Huko mkoani Iringa, mtazamaji wa TBC, sasa tuende katika anga ya kimataifa. Kesho nusu fainali kati ya Ureno wakicheza na Wales. Sasa tuungane naye Ghania Jumbe kwa habari mbalimbali za kimataifa.
Nyota wa timu ya taifa ya Wales Gareth Bale amesema mchezo wa kesho wa nusu fainali wa michuano ya kombe la mataifa ya Ulaya si vita baina yake na nyota mwenzake wa Real Madrid Cristiano Ronaldo, bali ni mchezo baina ya mataifa hayo mawili. Bale ambaye anaorodheshwa kama mchezaji mwenye thamani kubwa zaidi ulimwenguni akiwa na thamani ya pauni milioni 85 zilizomng'oa Spurs mwaka 2013, amesema mchezo huo ni kwa ajili ya mataifa yao na kwa wananchi wao wazalendo, na mchezo baina yake na Ronaldo kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakisema. Ikumbukwe ya kuwa mwaka 2015 wawili hawa waliingia katika mgogoro baada ya Ronaldo kukasirika kutokana na Bale kumnyima nafasi ya wazi ya kufunga, hali iliyochangia kuwepo kwa minong'ono iliyoashiria ya kuwa mastaa hawa wasingeweza kudumu kwa pamoja ndani ya kikosi cha Santiago Bernabeu.
I think Gareth Bale do it well. When since he arrived, he have a difficult time because he don't do it the pre-season, and it's injury now. It's not difficult for him, but I understand. If you speak with him, you can see that he's very exciting to play, to help the team, to getting better and better. But it's better to leave him alone.
Jumatano wiki hii Wales watashuka katika dimba la Lumiere mjini Lyon kumenyana na Ureno katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya michuano ya UEFA EURO 2016 kabla ya wenyeji Ufaransa kuumana na mabingwa wa dunia katika nusu fainali ya mwisho siku ya Alhamis. Katika